Sasa ulimwenguni wachumi wanazungumzia kuimarisha uchumi wa buluu. Na uchumi wa buluu sio kuvua samaki tu. Uchumi wa buluu chochote kilioko baharini na ufukweni mwa bahari hiyo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumeanza kushughulika kujiandaa na uchumi wa buluu. Hatutaki tuje tuache nyuma kama tulivyoacha nyuma kwenye uvuvi.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa soko la samaki na bandari ya uvuvi linalojengwa Malindi, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ikiwa ni shamra shamra za sherehe za miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Amesema kuwa Zanzibar inajiandaa na uchumi wa bahari na tayari imeanzisha kampuni ya uvuvi ya Zafico.
Kwa tunajiandaa na sisi na uchumi wa bahari. Katika maandalizi haya tumeanzisha kampuni yetu wenyewe ya uvuvi ya serikali, inaitwa Zafico, Zanzibar Fishery Company, kampuni ya uvuvi ya Zanzibar. Iko hatua kubwa sana mbele sasa.
Rais Dr. Shein amesema kuwa serikali inajenga bandari pamoja na soko ambalo idadi ya wastani ya watu 6,000 watafanya kazi katika eneo hilo la soko.
Tumezungukwa na bahari, lakini hatujaitumia vizuri sana bahari yetu kwa kuwavua hao samaki tunawataka. Idadi tunavua ni ndogo sana.
Rais Dr. Shein ameendelea kuwataka wananchi kuendelea kufanya subira katika kusubiri matokeo ya utafiti wa mafuta na gesi Zanzibar.
Kwa watu wanataka kujua yapo hayapo. Mimi naambia hebu wavute subira, wasifanye haraka. Hakuna nchi hata moja duniani iliyofanya utafiti kuhusu mafuta ikayapata baada ya miaka 3. Nchi hiyo haipo.
Rais Dr. Shein ametoa pongezi kwa serikali ya Japan kwa msaada huo mkubwa. Mapema Rais Dr. Shein alifika katika eneo linalotarajiwa kujengwa soko hilo pamoja na bandari katika eneo la Malindi na kupata maelezo juu ya ujenzi huo kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya uvuvi Musa Abudu Jumbe. Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mmanga Mjengo Mjewiri amesema kuwa wizara hiyo imeweka utaratibu maalum wa kufuatilia miradi yao ili kuhakikisha inamaliza kwa wakati na inakuwa bora.
Tumeweka utaratibu maalum wa kufuatilia miradi yetu ili kuona kwamba inamalizika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mariam Juma Saadala katika risala yake ya kitaalamu ameeleza kuwa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa soko hilo la kisasa na bandari ya wavuvi ni matokeo ya jitihada za muda mrefu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa soko la samaki la kisasa katika bandari yetu ya bandari ya Malindi wavuvi ni matokeo ya jitihada za muda mrefu za serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar unayoiongoza wewe Mheshimiwa Rais jemedari wetu katika kuhakikisha unaiendeleza sekta ya uvuvi hapa nchini kwa madhumuni ya kukuza uchumi wa buluu.
Mdhamini wa masuala ya uchumi na maendeleo katika ofisi ya ubalozi wa Japan nchini Tanzania, Bwana Katsutoshi Dakeda, ambaye amemwakilisha balozi wa Japan nchini Tanzania, amesema kuwa serikali ya Japan imekuwa mshirika mkuu wa kuisaidia Tanzania ikiwemo Zanzibar. Naye mwakilishi wa shirika la maendeleo la Japan JICA, Bwana Matsuyama Satoru, amesema fedha ambazo zimetolewa na serikali ya Japan kupitia shirika la JICA ni kielelezo cha kutosha cha mahusiano na mashirikiano ya muda mrefu yaliyopo kati ya Japan na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.